Right guys, welcome to the weekend warm up. Karibu sana mtu wangu, kama ndo mara yako ya kujiunga nasi for the first time, this is the weekend warm up. We go live each and every Friday hapa hivi kwa YouTube channel yangu The Commentator 254, si ndio? Inakuwa ni best sana. Karibu sana. Leo bana, kama kawaida tumekuletea guest wa maana, watu wa nguvu, tuweze kupiga story nao bana, tuweze kuwajua kwa undani kabisa na pia vibe ziweze kubamba sana. Kumbuka mtu wangu, we are coming to you live from Kelele TV Studios. Nikwambia kama uko na podcast unataka kufanyiwa but umekosa allocation ya kuweza kufanya hizo podcast, you can come to Kelele TV Studios. Pia they are shooting commercials, eh? Watu wa TV mnajua naongelea nini, adverts pia, kama unataka mambo ya editing ukuja hapa pia uweze kufanyiwa. Yeah, space iko mtu wangu, mic ziko za podcast, camera ziko, live stream pia, events zako you can contact them, namba iko hapo hivyo kwa screen. And of course kumbuka watu wa Manchester United, watu wa Man City, watu wa Arsenal, watu wa Chelsea, watu wa Liverpool, watu wa Southampton, watu wa wewe, timu zote za ligi kuu ya Uingereza unaweza wekeza pale kwenye mtandao wa Odibets mtu wangu. Sasa hivi kumbuka, unapocheza ligi kuu ya Uingereza, of course hii tuko international break kidogo, lakini tukirudi anytime unawekeza pale kwenye mtandao wa Odibets, you stand a chance ya kuweza kushinda prizes mingi sana katika kampeni ya Omoka na EPL. Kumbuka prize ya mwisho ile nzito, kuna mtu anaondoka na gari manzee mpya kabisa KD what hata siko sure, lakini endelea kucheza Omoka na EPL kila siku unaweza ukashinda pesa mzuri sana, si ndio? Kwa hivyo download the Odibets app na mambo ikuwe sawa sawa. Alright, haya mtu wangu, today I want to start hii kipindi, niko na a very celebrated actress here in the country. This lady has done mambo mingi sana mpaka watu wetu pale Tanzania bana, ndugu zangu wakamwambia bana, ah, dada, sisi tuonelea kule Kenya usikae sana, kuja hapa tuna sinema tunataka uweze kutandika bana. She is very good at what she does and right about now pia juzi juzi ameweza kufinya sauti na akaanza kusema yeye ni mwimbaji. Je, sauti ipo ama haipo? Ladies and gentlemen, introducing, she is a very famous face kwa ile kipindi yenu mnapenda sana ya Selina. You watch her back in the days, miaka 6 ago. Nilikuwa single hiyo time, lakini amenishikilia sana kwa moyo mpaka tumefika pamoja na leo tumekutana na yeye. Anaitwa Celestine Gachuhi. Ngoja hapo kidogo inanitandikanga, lakini I guess niko sawa, ataniambia. Anaitwa Celestine but most of you know her as Selina. Ah, introduction kwanza unaniwekea dhao hapo kwa M-Pesa. Najua. Karibu sana. How are you today?
Nikahoma kidogo but niko gangari.
Uko gangari sana. Mmemwona Davido, watu wamemwona? Ehe. Anakaa je, anapendeza, she looks lovely. Ehe. Ah, anakaa poa. Watching.
Asante.
Ah, unapendeza, unapendeza. Karibu. Hiyo jina yako ni Celestine Ga?
Thank you. Gachuhi. Umesema tu vizuri.
Ah, niko sawa.
Umejishuku.
Ah.
Celestine Gachuhi.
Celestine Gachuhi. Ah, niko thank you so much. Unajua kuna watu wa nyumba walikuwa wanangoja wanifinye kitu fulani sitasema hapa lakini karibu sana to the weekend warm up.
Asante.
Thank you so much for honoring. H inatusumbuanga wakamba sikupenda.
We understand.
Honoring our invite, kukuweza kukuja kwa show yetu kututembelea. Si tunashukuru sana manzi.
Thank you for having me.
So umefika, mambo iko sawa?
Kabisa.
Maji, juice.
Nimepewa maji, everything nimetaka, nimeshughulikiwa.
Yes. Ah, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. So, Celestine, let's start from the top. Unajua maybe kuna mtu anakuwatch kwa hii show yetu leo, anasema, Kome, huyu mrembo, huyu ni nani bana? Tunataka hii sura inakaa familiar but maybe you can introduce yourself to the fans at home.
Yeah. Saseni, my name is Celestine Gachuhi. I'm an actor, a mentor, a brand influencer, content creator, musician, wife, and a mother. Yes.
Yaani umeenda, umetoka soko. Ah, Davido.
Nilitoka kitambo.
Umehurt kijana fulani ako pale nyuma na amekaa mbele ya mtu hatuwezi sema, lakini we Davido hii imeenda. Very so Celestine, most of us tumekuja kukujua kwa screen, of course through your prowess in acting nini na nini kwa Selina mostly. Mimi hata si mostly, wacha niseme tu nilikuona kwanga kwa Selina, but of course before ufike hapo there must be a story to How Celestine got to here. So sisi hapa tunafanyanga very rad kabisa, very nzuri. Tunataka kujua Celestine alizaliwa wapi, akaenda shule gani, mambo ilikuwaje?
We nika safari, but nitawapea tu vilivyo. So nimezaliwa Murang'a.
Murang'a.
Yes, place inaitwa Gaturi. So nimezaliwa second born in a family of four. And then tukakaa ushago for, nilitoka ushago nikiwa maybe 12, 11, 12. Shule yenye nilikuwa nasomea hiyo time ilikuwa inaitwa Kigogo Primary School.
Kigogo.
Ando ya nyumba. Yeah, so alafu sasa we relocated to Masai Mara kwenye budangu alikuwa anafanya kazi. So we hata huko sikukaa sana. So funny, not even funny thing, the reality is nimesomea places mingi. So I nikatoka Kigongo Primary School where I learned until class 5, then class 6 bado Murang'a County but a different place, side ya mamangu kunaitwa Kahuhia. And then nikasoma one year and maybe 2 months, and then sasa nika move to Masai Mara. The reason we moved, my mom passed on when I was 11. And then kumove, tuka move, and then my dad got married to another woman, to now my stepmom. And then this time nikaingia shule Masai Mara, ilikuwa inaitwa Aitong Primary School. Nikasoma 2 weeks. Then I moved to Nakuru where sasa nilifanya hadi class 8, Blessland Academy. And then after that nikaingia Ole Tipis Girls High School. Throughout this time I was very artistic. Nilikuwa naimba, drama, kanisani, kuact, shule. You know that famous girl in school?
Yeah.
Yeah, I was that girl. From primary nilikuwa na model, but now I think iligrow sana in high school because there's that adolescence and there's that nini of pushing yourself. So there, that's when I did drama sana sana and music, and pia nilikuwa kwa games. Nilikuwa tu all over. My God, nilikuwa nakimbia, nilikuwa hockey, nilikuwa drama, nilikuwa music. So and then also I think the friends that I had wote walikuwa very artistic, and we moved to one cube. Kulikuwanga na cubes, so hii cube ilikuwa na watu 10. All of us are very cheeky, all of us are very artistic. It was fun. So every time enter, people are waiting, kina Celeste watafanya, kina Cele watafanya. So I think that's when my confidence was built. So going back before now I knew this is it and I'm accepting myself. My self-esteem was very low because of nilikuwa navunjwa sana my self-esteem from the treatment from my stepmom. So the time I was happy and excited is when I was in school. So at home, this crushing and all that. Then when I go back to school, I'm celebrated. Creativity, fanya hivi, fanya hivi. So that's where I can say my craft was really built. And then after that, nikamaliza form 4. When I was done with form 4, I went to Shags to wait for my results. And remember now, my hometown yenye najua, like a town that I can say is Narok Town. Nikapata results, niko ushago, and my dad was like, "Ah, you did well. Let's now see what you can do." But then he told me I don't have the money because my little sister was joining Form 1. So it's like, hapa nitahema sana, and also I have a little brother. So he was like, go to your sister mkubwa, chill there a little bit as I look for money. Nikakuja Nairobi. We used to live in Kayole with my sister. And nikiwa Kayole, I was like in my head, I knew nikitoka, I just want to join a group, set book group. When I was in high school, we took a number with my friends of a guy that walikuwa wanakujanga wanafanya hizi plays, and we were like, tukitoka tunawapigia. And kama wewe ulikuwa rafiki yangu, tukaambiana tupige, haukupiga. Uliniangusha sana.
No, ulipiga peke yako.
Mi sikukuta mtu mwingine. I found myself.
Alikusema.
So I called this guy and he told me, "Ah, yeah, there's an audition happening. Come."
So mi si sahiyo naishi Kayole, I don't know Nairobi, hata sijui ngo. So my dad told my sister, so mpeleke aone Kenya National Theatre iko wapi. And my sister was gracious enough, akatoka job jioni, around 5ish, tukapanda mat forward za Kayole, tukakuja hadi Tao. And then from OTC tukafuata inaitangwa aje hiyo njia, Kirinyaga Road. So that I don't, hatukupiga makona, like we didn't want to risk nipotee Nairobi. So tukapita direct, tukaenda hadi Globe and then hapo UN and then KNT.
KT.
So now this was me being shown the night before so that tomorrow morning nitumie the same route. I woke up, came to Kenya National Theatre, did my audition, and then I left. So when I left, so I was waiting, kai nitapata audition nini. They called me, they told me, you didn't fit, but we'll call you in case we have anything. And hata bedhi hata sikusikianga vibaya. And this time, bado sijashika ID, but I've already applied for my ID. So they're also like, we want ID. We can't go with you. We can't travel with you because now we travel outside Nairobi, we go. So in my head, I'm like, hey, I need to go to Shago and just pick my ID. But just before, I was called by another a theater group inaitwa Pace Theaters. So when I was called, nikaambiwa, hi, tumepewa namba yako na certain group. Ilikuwa, oh, I had auditioned for Jicho 4. Then they didn't pick me. I went to Pace Theaters now. Na Jicho 4 ilikuwa we, it was the hot.
Ndio ilikuwa kusema hiyo time, yeah.
So in my head, but I was like, no, but nimeingia, so I was happy. Then they called me. They told me come tomorrow morning. And we were doing rehearsals at Kaloleni, hapo Jogoo Road. So nikaanza kwenda Kaloleni. We did rehearsals, rehearsals. During that time, nikakimbia ushago, took my ID, because now there's a work permit that you get. Wanakupea, they write your name, they like shows, hata ukiwa maybe Eldoret, Kapsabet, like I'm here for work. So that's why they needed my ID. Uzuri ilitokea. Then we traveled, and tukitravel, it was, my dad was just, he was scared for me. I was very tiny, and I think he thought, not I think, I know he thought that someone was going to take advantage of me. So he kept on calling me, hi, Shiko, please just take care of yourself. Just, you know how it is. You know how things are in this country. He was, to be honest, he was afraid of guys preying on me. So he was calling me because I could like, usiku, uko aje? Please take care of yourself. But I really thank God for him because he kept on reminding me that remember why you're here. Remember, like, you've always wanted to do this, nini. And he really supported me. So did my term and then did the next term. And then I was like, the money was not money, if that makes sense. It wasn't making sense because I was using money that my sister had given me, like fare. And then after everything else, nikikuja hata siwezi mrudishia do yenye alinipea fare. So in my head, I was like, this is not it. So I told my sister, by the way, me, I'm not going back. I just need to do something else. I don't know what. And so this whole time, hata sijasikia mambo ya shule. But I couldn't stay home. So nikamwambia, and she agreed. She was like, hey, by the way, hata hii do hairudi. Like, can we look for something else that at least hata irudi, hata kama utupati kitu, irudi. So nikamwambia sitarudi. Nikamwambia sitarudi, and they were like, okay, sawa. So now I decided I'm going to look for auditions, TV auditions. And so I started looking for them. Nilikuwa naenda Kenya National Theatre, their boards huko hivo. Unaangalia hizi auditions ni za wapi, ni za lini. And that reminds me, when someone inboxes me, where can I find auditions? And I tell you, you can go to Kenya National Theatre. There are always auditions. Hawezi kosa audition.
True, true.
Or I tell you, follow casting directors. Usifeel ni kama na ku, because I'm an actor.
Kibu,
Respectfully, I'm not a casting director. Hata mimi niko huko, niko bishangu na, hey, by then nimeona audition fulani mahali. So when I tell you, it's because I know I have gone to Kenya National Theatre just from home, kitu saa 10, niende tu hapo kwa boards niangalie, and then I mark on dates when I'm coming.
Because that's what I did. And pia the auditions were not big on social media, like watu wame announce, you had to go physically and check and also just create very good relations with people. So when I was looking for them, I luckily found an audition that I would do. So nikaenda audition ilikuwa inafanyika Jericho, Jerry. And then I went with a friend of mine. Also, I think we left like three girls kutoka kwa hiyo theater. We left and then I think we wanted more for ourselves. We really did. Tukakuja tukaangalia and then we went for auditions. We did auditions and then tukapata, and then we were told to buy uniforms because it was like a show, a school show, like somehow at Tahidi High, but with a different story. We went and I called my dad. "Daddy, tumeambiwa tununue uniform because the show is coming, na na na." My dad sent me the money.
Hey.
Tukaenda kutafuta uniform because tulionyeshwa picha. Tukaenda tukavaa na tukaanza kushoot. We were shooting at Park University. Tukaanza kushoot. Hiyo show haikuenda on air. I don't know what happened. Hata tukumaliza kushoot.
Hey.
It just, we were like it's over. So my dad is like,
So mlikuwa mmeshoot episode ngapi?
You know the way you've not completed but you've shot like kidogo kidogo hivo. And then my dad is like, ile show, because it's like I sent you like I think 6,000-7,000, because you can imagine how much uniform it costs, because tulienda kwa uniform shops, eh? And coming to think of it right now, productions give you like costumes. Why were we buying? But we didn't know, and we were buying like we, you know the way we were hungry for this thing.
True.
And then mi hata sijui hizo uniforms zilienda wapi, by the way. I don't know if I gave them out. I don't know. So and then it didn't bear fruits. So I was like, hey, what do I do? There's a salon in Kayole that I used to go for, my hair, nywele too actually. Let us go and make nails. Because of Kakiru, there was no money for Yeah.
There's no pesa.
So I went and told the woman, the lady, "Sasa, so can I be coming here and just help around with salon stuff, because I love story with beauty and hair." And she was like, Yeah, you can come." And then I was like, "You guys don't have someone to shape people's eyebrows? And I used to do it in high school." She was like, "By the way, you can come." So I came in and introduced the eyebrows, and I was doing eyebrows for women, and they would come and flock and all that. Hey, but kuchoka kusimama huku chini, yo, my God, blow dries and all that.
So what, umesema wewe ndio ulileta eyebrows Kayole?
Si, we, si Kayole. Hey, don't kill me. They will come for me. Oh.
Si wewe ndio ulianza kunini kutandika watu kushape nini, guys, eyebrows, courtesy of select, eyebrows are select.
Shaping. They really loved it. Huh? And so I was doing that. And I think tulikuwa tunalipisha 40 bob ukiwa na, no, 50 bob ukinunua wembe kwetu, 30 bob when you come with your own razor. And then you get commission. Guess how much? Sometimes 10 bob.
10 bob.
Yeah, because
Eyebrows moja, mbili za mtu moja. Kinde.
So when I was there, I was still going for auditions. And you see, the first audition gave me contacts of people that can tell me, but then niliona auditions, you create friends, you make friends and all that. And even during this time, I'm still pursuing modeling. I was doing so much, too much, but all that paid off. So I was doing salon, I was going for auditions, and I was modeling. And during these times, every time I meet with people, I get to have contacts of very pivotal people in my journey without even knowing. And so I get auditions, I go for audition in the morning, then come back to the salon. And then I was also committed in a choir in Redeemed Gospel Church. And
Hey.
so the days would go like it was I can't imagine how I managed to do all those things. And I was sikuwa na hema. When I think about it, I sikuwa na hema. So hizo auditions zote ulikuwa unapata, but there's a way zinaenda hamshoot.
Unapata like there's just kuna kitu hapo haupenyi.
Kuna kitu Eh,
So one time a friend of mine that we had met kwa hizo auditions akanicall, akaniambia, so he used to do Kikuyu shows. "Can you speak Kikuyu?" I was like, "Yeah, I can." Akaniambia, "Come tomorrow after school." So I've mentioned school, how I joined school. Pause there.
Kula pause.
Yes. So during this time, after I'm doing salon and modeling and all that, I did modeling for Embakasi Central. I did for St. John's Ambulance. Got contacts of people. And then now, during these auditions, there's a guy that I met that called me one day and told me, We are going to do some motivational speaking to students, and I would like you to come." And it was at night, and I was like, "What do you mean? Mi sijaifanya hizi vitu." Like, for me, I thought it was set books. I'm like, mi sina lens za hizo set books mpya. Like, I did set books like last term. And then he was like, "No, it's freestyle. Come." My sister packed my things, akakuja kwa salon, gave me my things, nikapanda mat, nikaenda, and then we traveled to Western. And this time it was paying well, and it was a different dimension. We would talk to girls, we would talk to guys. It was very nice for me. And then the fact that I was a little bit younger from the other guys, you'd find girls leaning on to speak to me, guys speaking to me. But we all know why guys wanted to speak to me.
Of course. Of course. We know.
But yeah, so this is when I saved money. I saved up money to go to school. So I used to send my sister the money. Then when I came back, this was good money. It was good money. Like, I paid my fees. Sikuwa nakosa food ya kukula lunch and fare when I come to town. So I joined Kim. And then now I'm at school. This other guy calls me and tells me, "If you can speak Kikuyu, we kuja kesho." And I was like, "Sawa, I'll come." So nikamaliza shule and then nikachukua mat za Mombasa Road. Inaitwa aje hiyo plaza? Vision Plaza. Nikaenda and then they were shooting a show called Gwashifo in Kikuyu. So the director called me and akaniambia, "Hi, unaweza ongea Kikuyu?" I was like, "Yeah, I know how to speak Kikuyu." Then he told me, "Aya, let's walk." Tukatoka nje and then he was talking to me in Kikuyu. And then he was like, "Come tomorrow. We have a role for you." Nikakuja kesho. So I shot the show. Also, it didn't have a script. It was very freestyle-ish. They just told me, "You're Waceke, this is your dad, this is your mom. Sijui they did what to you, na na na." And I was like, "What? Uh-huh." Then they were like, "Action." And then tukaflow vizuri sana and they were like, "Sawa." So I used to toka shule naenda huko nafanya show, naenda nyumbani. And during this time, the same production needed a girl for another show, but still in Inooro TV. So the boyfriend to this chick they're looking for in the show told me, akaniona akaniambia, "Hey, by the way, si ukuje audition, but then tuko na audition." So nilitoka the following day, nilitoka shule, I came short for this show and then nikaingia the audition. Then tukatoka, we were very many ladies. Na mshtuko wa audition, sijui kaa hiyo itaisha. Nilikuwa nasikia tu roho, woo, my God. And then nikatoka. Vile nilitoka, nilikuwa nimefika time ya projects shuleni. And now my dad is boosting me and is happy you joined school nini, and he's giving me money now to pay, as pia nikipata do namwambia nimepata hii nini tunalipa. So time ya project imefika, nimeamua nimepata hii role. So siku moja nikitoka town, just maybe 2 days after, nikitoka town nikienda home, I was going to a cyber. I didn't have a laptop, so lazima cyber you type and all that. This guy calls me and tells me, "So the lady that was playing that role came back. We don't need you anymore." Damn, nilisikia vibaya. Hata by then nilienda nikaambia tu dem mwingine hapo, beshte yangu, she was in charge. I just told her, "Just type for me." I didn't have the energy, hata sikuwa na nguvu. Nikaenda nikampea anitypia, nikarudi home, nikamwambia my sister, my big sister, nikamwambia, "Wameniambia sina role. Saa it's okay." And I was supposed to go like the following day. The following day nikiwa kazi, like naenda asubuhi shule, they call me, "So we need you." She refused.
So I know, so I was like, should I be happy? Should like, but I was happy.
Yeah.
I was like, I have two roles now in two different shows. And wakaniambia kuja. That day nilienda, but I played the role with the clothes I had, my clothes.
Yeah.
Nilitoka shule nikaenda kushoot Kikuyu. And that's how I got a role. Nilifika, we signed contract there. Like everything was done there because this chick didn't come.
Yeah.
So I did the show for 1 year. And it was juggling between school projects, cuts, exams, and all that. Na Mungu ni mwema akisikurudia. We, that was my fear.
Chopi.
Because I was all over.
Yeah.
Niko salon, niko shule, na make projects za modeling. Na, as in it was just everything and doing auditions. So I'm in school, and then I'm doing auditions. One time nikiwa Kim iko Empire Plaza Tao. Nilikuwa natoka Tuskys nikirudi shule. I had gone for lunch.
Yeah.
I met with this guy anaitwa nani? Alikuwa mother-in-law, Robert. He had a very nice English, articulate, very well-spoken guy. So kupatana na yeye, he just stopped me. He was like, hi. I was like, me, I'm like, oh my God, I just met who?
Yeah.
Then I'm like, oh my God, you're the one. And then he was like, yeah. He told me, why aren't you on TV? Are you like, you should be on TV. Like that day, I was like, my God, I should be on TV.
Yeah.
And I was like, yeah, we exchange numbers. And then I went to class and then I called my sister. Nimepatana na nani? Na ameniambia nini? I should be on TV. Man, I should, like, why am I not on, like, why?
Yeah.
So those are the kind of things that built my self-esteem so much. I would meet with people and they're like, American Height, nini, nini, do you model? And like, then I knew there's something they instilled in me, even though I wasn't, like, I knew it before, but it was so broken that right now I was just like, moving and doing everything. But now I knew, like in my heart, I knew there's something, there's truly something. And I pray that I achieve it. So nikiwa shule bado, I'm doing Oriro.
Yeah.
I'm doing Gwashifo now stopped. I don't know why it stopped. And then now I'm continuing with the show that I got, the second one, the Kikuyu one. And when I was doing the last season, I saw auditions. Now Facebook was now picking up and people would post auditions.
Yeah.
And I saw auditions day one, but I was so busy and I didn't go for the one. Day two, I saw it and I was like, kai, saa hii nitaweza ama? I didn't go. So now the third audition, there was a chick that we were shooting with Gwashifo, no, Oriro, and she called me, sasa, mbona hujakuja hizo auditions? By the way, hajapata mtu, and I think this vile wanaangalia, because she was doing camera. Nikiangalia vile wanatafuta, I truly think you should come. And then nilikuwa naangalia hiyo character Bible, I'm like, but this is me. But sina time. We tunaharakisha tumalize hii season. So that day I was like, I'll come. My sister also told me, go and try. Rauka kesho asubuhi, just tell these other guys you'll come at around 11.
Yeah.
So I called them. The producer was like, Aki, let me come tomorrow at maybe 11. Na sahiyo tuna shoot Kitengela. So I knew sasa hii itabidi nijisort kwenda Kitengela. Hata sijui Kitengela ni wapi.
Mm.
So nikarauka asubuhi, went for the auditions, and luckily I was the first person to get in. And then I did the audition.
Yeah.
And then nilimaliza, nikatoka, nikapanda pikipiki, going to the Oriro shoot. It was the last day. We kufika huko, kuangalia simu, I had so many calls, like different numbers, new numbers. And I was like, who is this? I called the number. It was the casting director, Gerald Langiri.
Yeah.
And then he was like, mbona hushiki simu? I was like, guy, me, I was on a boda.
Mm.
Like, nakuja shoot ingine. He was like, so you need to come on Wednesday, and then you need to come, we do some talk, and then sijui sign contract na nini nini. It went so fast. And I think the whole day sikuwa na, sidhani nilifikiria, niliketi chini nikajua, umepata role. It was, oh, okay, sawa. Line producer calls me, hi Celestine, you need to come for fitting, for makeup, for to meet other people.
And then the whole day I was just shooting. I think it sank. Now the when I went to kunaitwaje, Super Sports. And I was like, ah, huyu ni Abel. So I think that's like, now then is when I was like, what?
Ndo ina happen.
Like what? Like I saw Abel. I saw Abel Amunga.
Abel gani? Amunga, yeah.
I've seen this guy when I was young. I've watched him from Mali, and I was like, what? This is the guy. I saw Kone. I was like, what? I saw Gloria Songoro. I had seen her, but not really like the other guys, but I had seen her somewhere with some crazy hairstyles. And I remember she had purple hair. And I was just looking at her, I'm like, ah, how do you have purple hair? Then tukaketishwa chini, and I was just so calm, just watching and seeing and thinking, hey, kwani what kind of a show is this? Like, So we talked that day, just introducing yourself, Celeste, who are you, Nini? Then we did some fittings of the clothes. Everything went so fast. There was no time to, in short, they were just waiting for a Selina. And then now the following time we went to do pairing of me and Pascal, me and my family, my sister, the Mackenzies, the Zakayos. And now that is when I saw Pascal. And I was like, God, I'm acting with this one. You know, then you're like these people, I've seen them.
True.
And I think I was feeling like I'm the only person that, like, I'm not known. I'm just like, what? And Wakio, I had seen her somewhere. And but I had my sister Irene, I had Collins Ogando. We vibed and we knew, ah, you're my sister, you're my bro, na na na, evil. And then the next time we did team building. Now that at least we knew each other more, we were told what expectations are. And I think the fear that I had is that everyone was leaning on me. Like it was, Celestine, you're the show, you're carrying the show. There's no way you can mess up. There's no way you can't go down. As in, you're the show. And it was like a joke on set. It was like, you're the show, you're the show. And calling you superstar, nini. But the pressure I was going through, yo, because everyone is like, you're the one who's carrying the show. And also, I think the looks on, especially the first scene, it's like everyone is looking and waiting to see. Ehe, aka kasichana, ehe, as in ni nani?
Nani?
How did she? And you can tell. Yo, I was kind nilikuwa natetemeka. Thank God for the director, Ruben Odanga. He would notice and we'd go out. He'd be like, you were chosen for this. Let's do this. Like, let's do this. And sometimes I would even break down because yo, the pressure, Kiswahili ni sanifu. Yani it was so much. And then it was like every day, every day. But the system, the support system was there. But it was 3 months of, ah, my God.
Ngori.
Yeah, of working and working and working. And I remember the first day he asked me, do you know, like, are you sure you know what is waiting for you ahead? Like, do you fathom the magnitude of your role? I was, yeah. But I didn't know. First of all, he told me, before we start shooting, please work out every day. And I'm thinking, hey, I'm very small. But it helped. Because I noticed when you've been active, in a reduced fatigue, in a reduced, just you being chapped up even on set, nini. And then we shot for 3 months. We would even sleep on set because mmaliza saa 4. Mi nikienda Umoja, now we had moved to Umoja. Nikienda Umoja, surely I found myself waking up at sijui 3:30 so that niingie ni prepare. Then I have to have my lines. It was crazy. But now that was like a training ground for me. Because I think the only time I struggled was the 3 months. But now when we started doing the other seasons, people would even ask me, how do you get your lines? Like, how? Because There was no scene, very limited scenes that I wasn't there. And every scene you'd find you are driving the scene. And this, what I noticed, you being the drive of the show, you have to be proactive. You have to be especially proactive. You have to be very proactive. You have to be very sharp, very getting instructions. As in there's no time, because you're shooting this scene right now. It's very heavy, but in your head, you know there's the next scene. It's Celeste, and it's also very heavy. So it was a training ground, which I thank God for so much, because there are things I don't struggle with right now, but I know I did struggle because I had not seen something like this. I had not done something like this, but it was amazing. And we shot for 6 years, 960 episodes.
Ai.
Yeah.
We hizo ni mingi, hizo ni mingi. Anyway, kula pause hapo, kunywe upate kopo la maji, sio?
Yes.
La kutengeneza koo, manake pale kile Kiswahili kilikuwa sanifu. Ungeniita hapo kama kwa Selina tu kidogo.
Ungemanage vile tulipelekwa mbio. Yo.
Nipe scene uone, nipe scene saa hii. Nipe. Nipe.
Nipe scene. Huyu ni mtoto wako yule, the beautiful lady.
Yupi?
Na amefanya nini? Na amekuja na mimba na ako form 2. Utareact aje? It's your scene.
Nafaa kujaa mama, nafaa
Action. Sasa ni wewe ujijulie.
Huyu sasa ni mtoto wangu. Ni Kiswahili sanifu, sio?
Yes.
Naam, bila shaka alhamdulillah. We mwanangu, habari yako? Mimba tunayo hatuna? Wewe, mimba tunayo hatuna bana. Nani kakufanyia kile kitendo? Nani yule? Nani? Eh? Alisema hiki nje si majambo show, sio? Okay, sawa, fresh. Tutaambatana. Kumbuka guys, we are coming to you live from Kelele TV Studios. Nimekuambia kama unataka mambo na commercials, kushoot adverts, nini zile zingine, live streaming, mtu wangu, they can do that for you. Pia kuna studio ambayo wanaweza wakakuofa kama wewe ni mtu ambaye unataka kufanya podcast. Pia kama mko na drama twende mnataka kushoot, you can come here guys, you start your career. Si ndio? Mambo ni polepole. Book their studio sasa hivi, Kelele Digital, you can follow them on YouTube pia uweze kuona kazi ambayo wanafanya mtu wangu. Of course, kumbuka pia bana, weekend kuna mechi za zinaitwa international. Unapata Brazil imeingia uwanjani, unaweza ukawekeza pale useme Vinicius atafunga ama amepata injury, mambo inakuwa ni vizuri sana. Ingia pale kwenye Odibets ufanye kazi na mambo ikuwe sawa sawa, because and also remember guys, remember betting is strictly for people above the age of 18, si ndio? Sikuwe wewe ni mtoto mdogo unaenda kugamble pana. And of course anytime you wekeza, wekeza responsibly, si ndio? Usipate dhao moja ndio umedhukuma leo yote upeleke huko, si ndio? Responsibly ndio mambo iweze kukua sawa. Vile vile kumbuka mtu wangu, we have a platform here, uko na brand zako unataka pia tuweze kusukumia, because you never know, the person watching this show might be your next client, si ndio? Kwa hivyo kuna namba ambayo iko kwa screen yako sasa hivi, you can advertise your product iweze kufikia client wako. Coming up sasa hivi mtu wangu akiondoka Selina, tutakuwa na Mana Tipsy G. Yani leo ni kufinish kumalo. Ako hapa huyu jamaa madem amesema ni mwanza mbaya sana, tunataka tujione live. Unajua si hatunanga filters, ndio? Selina mmekubali, wacha tuone tips itakuwaje, si ndio? Alright, aya. Selina, going back to you now. Of course, you did very well in your character. Ukapiga sana, ukaua, people loved you so much. And of course, there was the talk of chemistry yako na Tokodi. Unajua Tokodi bana, kijana ndivyo akitengeneza hivi, mfano kuja na kuangalia hivi, Selina. Yaani mambo ilikuwa kabisa. Unajua mimi have watching TVs ama si TV, watching shows, hata tukiwatch movies za majuu sana, the acting nini na nini, unajua si tuna believingi kabisa watu wanapendana, yani hii ni chemistry ingine. Iligongwa, kuna mtu aligongewa. So how was your like relationship yenu na boundaries gani you guys mna putting as actors and actresses ku make sure like Baby tu ni ya kipindi pekee, lakini tukifika tukitoka hapa, ah, wewe mwanangu tu hivyo.
I think boundaries zinaanza na wewe. And also there's a way you can carry yourself na mtu tu ajiambie, hapa hii boundary hai, like we can't get there, as in, and I really loved our chemistry yetu. It was amazing. Even when I watch it, like nikiwatch, nikijitoa, I'm like, "Oh, okay, this was amazing." And even there were scenes we would do, tukimaliza nakuja na hey, hii imetokea vizuri, na mimi ama nakuja namwambia, "Imetokea vizuri." And that's our joy, like making people believe truly like this is us. So when we hear people say, "Ai, mlioana, sijui nini," no, you guys, that's our joy. We are like, ah, like we hit the spot. But it was us playing our parts and knowing these boundaries are here, hatuwezi pita. Yeah, for professionalism na pia just respecting ourselves. Yeah, but okay, sisemi kuna shida. If you know,
If you know, you get it.
If you don't get it, forget about it.
There's no problem.
Yeah.
You can just talk to pale aweze kupumzika, mambo tusaidia. Unajua Nairobi ni kunini, tunasaidia. Anyway, of course after Selina now pia you assumed on you went on to other projects, ndio? But unajua tumeongelea sana acting. Now I want to talk about you now as Selina, Celestine, not Selina. Unajua ulikuja ukaingia kwa uimbaji na ukasema kwamba hauingii peke yako, kuna mtu ambaye anakushika mkono. Huyu ndio mnyoroshaji sauti, ndio nyoka basi iweze kutoka wapi?
Pangoni.
Kwa hivyo hii nyoka tutaivuta vipi? Lazima tuwe na mwandishi na pia of course umeguzia ile time ulikuwa mdogo, of course you had that passion for singing, but now hii sasa yenye ume launch like a few years ago, sijui ni one year ama nini, kuingia sasa saa hizi kuimba, how did you come to that, Kizungu?
Rusungu.
How did you go there?
How I came to there.
Yes. Wacheni kucheka huko guys, mnachoka. Okay, sawa. Yes,
Tulivyofika hapo, so we released the song with Phil Kimemia in 2020 actually. And how we came to then, I reached him out because I really loved his voice, and I was like, ah, this guy actually, I would, because I wanted to get into music, I would want to sing with him. And then we kept on talking, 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 talking. And he told me he had a song. He's a very good writer. He had a song and he would want us to do it together. So tukaenda studio, akanichonga sauti hapa na pale. Sijui kama nitawahi mfikia because yo, this guy can sing, eh?
It's bad.
He's bad. So tukaenda studio, mi bado naogopa because I'm feeling, but you're singing, And then we did the song, and then in 2020 April ish hapo tukatoa Nena Nami. And I've been learning pole pole from him. And then he is my husband. He became my husband. Yes.
Kwa hivyo sauti ilinyongwa mpaka ikanyongeka kabisa. Pia mzee akasema asante sana Phil Kimemia kwa kazi nzuri ambayo ulipiga pale kwenye studio. So hii mambo ya husband, of course unajua it's not everyone that meets a songwriter and then you sing one line, you're like, "Hey, you can be my husband." Of course, si rahisi happen hivyo, si ndio? Lakini lazima kukuwe na kuna mahali mlipatana, ukamwangalia hivi, ukaona beyond the music, si ndio? You saw behind the music, beyond the lyrics. Anapokuimbia nawe jamani, unamwangalia, unamwangalia, ah, asante sana Phil Kimemia. So when did your love like story start? Like unajua of course ni Nani alirusha mstari wa kwanza? Ilikuwa aje, like chemistry yenu of course ilikuja ikaingiana aje?
Tukifanya Nena Nami, we had dated for one year. Yeah. Actually 2 years.
2 years.
We had because we started dating in 2018, but we were just dating chini ya maji kabisa. Like people came to know later. So we dated 2018, 2019, 2020. When we did the song, we were in a relationship for 2 years. And then so I had told you I had reached out for us to do a collab. So we talked and talked for 2 years. We did the collab after 2 years. But I think our love for music and also our love for God brought us together. And then after Nena Nami, we also stayed for other 2 years. Then now we got married. Yeah, so ni nani alirusha ya kwanza?
Naam.
Saiwezi kuwa dem. Kwa hivyo ni Phil Kimemia.
Ni Phil Kimemia.
Eh.
Ah, unakumbuka wimbo ama labda
Wimbo nayo nilikuwa naimbiwa kila siku, by the way.
Kila siku. Naam.
Hata before Nena Nami pia, because I've told you we had dated for 2 years. Nilikuwa naimbiwa nyimbo, nyimbo nilikuwa nazo kweli kweli.
Jamaa alikuwa anaimba kabisa. Ah, bila shaka Phil, mambo iko sawa, si ndio? Saizi you guys mnaendelea vizuri. I saw pia Mwenyezi Mungu aliwabariki. Akana Phil alipiga kazi pande zote, unajua kwa studio na kwa hii studio ingine. You guys mkabarikiwa. But mmeweka chini ya maji kidogo. Unajua hata mtoto watu wanauliza tutamuona vizuri lini?
Eh, watu wananipeleka mbio.
Ana face reveal tunataka. When?
She's already 2 years and a half. So si mkwetu wa pole. Kitu kizuri hu we maybe mtamwona. But she's a very beautiful girl na anafanana mama yake.
Ah, kwa hivyo mama ndiye alikuwa juu.
Guy, Mungu wangu.
Unajua hata mimi vile tureveal mtu huyu, kome ulilala. Ulilala sasa watu mafans wamekuanga akicomment akisema sijui the person on top is the one who they describe.
Conspiracy.
Ingine tu ilikuwa maliza. Hiyo ni conspiracy guys.
Theories.
Na masikio alitoa wapi wangu? Ilikuwa ni
Oh, kuna masikio.
Alitoa masikio yangu, unajua hii ni news, sisi tunachuanga news area. 411 emergency, what emergency. But sasa hizo zingine wakasema ni the mom. But of course you guys mnaendelea fiti, mnafanya poa. And I have seen you, there's something you're pushing, there's a campaign you're doing. You want to talk to people about gender based, sijui ni gender Hiyo violence.
Violence. GBV.
Yeah, yes, gender based violence, ndio. So there's something you're doing on November 22nd, si ndio?
Yes.
What's pushing you to drive this topic? Because unajua gender based violence is something that not many people, kuna wanaume wanatandikwa huku, alafu kuna watu wataki kuangalia pia, kuna ladies wenye wanatandikwa, but mtu anafeel like come to the limelight, akuja aseme, "Hey guys, mimi nilipigwa."
The stigma.
Eh, bro, ulipigwa ama nini na nini. So what's pushing you to do this? Ama maybe kuna mtu ana so you know, ukiona ameanza gender based pia Kuna maanisha kuna Kimemia.
Anapigwa.
So yeah, what's the
So nimekuwa na hizo maswali, like the project is called Simama Initiative. Nimekuwa na hizo maswali, kwani what's happening, nini? There's nothing happening. I'm fine, guys. This is just a passion that I carry from way back. I've told you that we used to go to schools and talk to girls and all that and boys, and most of the times ulikuwa unapata there are things that girls are going through. Sana sana nilikuwa napatana na sexual abuse, sijui watu wa pikipiki, nini, sijui the uncle, whatever. It's part of gender based violence. And my passion grew from there because I really have a heart for women and young girls. So but now when in the katika harakati za wanting to really focus on women and wanting to know what can I give back to the society as something to kushughulikia madem na kina mama, I realized that men don't talk and they're going through it. So my team and I came up with the whole idea of picking both women and men under Simama going through gender-based violence. And I as a person, taking up the voice to be the voice of these people that can't really talk. And when you mention about stigma, people don't talk. People are dying without speaking. And sometimes even some people don't know what they're going through has a name, and it's a thing that should be condemned. It's a thing that is in law, that people can face the law because of the things they're doing. So really, this is the drive that came with Simama Initiative.
So the event, maybe you can give us more details about what's happening. Kuna mtu ananipigia simu na hajui niko live. Machabe. Machabe ni manager wa Stevo Simple Boy.
Oh.
Mko na maokoto? Yeah. Mko na maokoto? Mambo iko fresh. Sawa Stevo. I'll call you guys back. Sawa. So the event, when is it happening? Kuna tickets mtu anafaa buy? Where can we get the tickets? Because it's a good conversation the society needs. Maybe you can tell us ndio tuweze kuona what we can do kuisukuma, na pia watu maybe wako hapa wanawatch ama watawatch the interview baadaye waweze kukuja kukuwa part of it, wakusupport na pia you push the campaign.
Yeah, so we are launching Simama Initiative on the 22nd of November. That will be happening from 6 p.m. to 10 p.m. And tickets are going for 3,000 Kenyan shillings only. Now, I've been saying, kama unaona hutakuwa, you're outside the country, you feel like maybe you'll be held up somewhere, hautaweza kukuja, don't feel restricted ati you can't contribute. Kuna watu wamekuwa wakini text, now I want to contribute, I want to be part of this, but I won't be coming. How can I help? So you can help by contributing, so for gearing into this launch, that you can send whatever you have. You can buy ticket for whichever number of people that you want. So tickets kwanza zinapatikana kwa eventstar.com, eventstur.com, or you can go to my bio, Celestine Gachuhi. There's a link there. You click on it, alafu inakupeleka direct to buying the ticket. Or if you are the person that want to buy tickets for people directly, or you want to just sponsor us, you want to just give in something towards the launch, you can reach us via 0727 386 371, 0727 386 371. Utatupata. You can send whichever amount you have so that we gear into this initiative on the 22nd of November 2024 from 6 p.m. to 10 p.m. I can't wait to see you guys because this is something that is really close to my heart. The two things we are doing at Simama, we are encouraging people from the public and also the government, the people in positions that can have the actions against gender-based violence. And also we are creating awareness. Vile umesema, people don't talk about it. And it's a very crucial topic. It's very crucial. It has a lot of stigma. But when we hide it, when we don't talk about it, watu wanaumia, watu wanachomwa, watu, like when you go through TikTok, it's very heartbreaking because unapatana sijui dem alichomwa, sijui chali alikatwa masikio, sijui alipoteza mkono. And it's because we don't talk about it. In short, let's expose this monster. Let's show people that we know what is happening. Let's show people that we know this is a thing that is happening and that we are condemning it. Nobody, whether male or female, should go through gender-based violence.
True.
So in this Simama launch, we will have speakers, we will have professionals that we will ask any question that we have about Simama, about gender-based violence. Any question, may it be mental, about children that experience gender-based violence in their homes, everything about gender-based violence we will have. And also we are trying to collect information, more information, so that we can distribute it to the masses. We know where can we run to if I'm going through this.
Where can we report? Do we have safety places that we can go to? So all these things is what Simama we are doing, is what we are really doing. And we can't do this alone. We are calling onto you guys so that you can come and be part of this phenomenal cause so that tuone tutafika wapi. And I believe every day when you come into this cause, we are moving a step forward, which is our joy. Yeah.
Kuna jamaa anaitwa Frederick anasema, unajua our director has put the poster there. Anauliza hakuna speaker mwanaume. Eh? Frederick.
So there is one, but we've not revealed.
Yes.
If you check my page, tumekuwa tukireveal speakers. So we are considering men. So msifeel ati mko left out. And that's what I'm saying. If you're a man, please come so that you can encourage a man that is at home and is feeling, mi manze siwezi enda kusema nini nini. So if you're a man, whether you're going through it or not, it affects all of us.
True.
Unaona kama vile kulikuwa na femicide, hakuna mtu wetu aliuliwa, but it was so heartbreaking. I'm thinking these are young girls. There was also a man, a doctor in Nakuru that was killed, and it was gender-based violence. As in, hakuna mtu wetu alifanyiwa kitu, but it was heartbreaking that a person can do something wrong to another person and makes their lives, it's like it kapush, kapish, like it shouldn't be happening.
True.
So men, don't feel like mmeachwa nje. Come on, be that one man that will encourage another man to speak up, to speak out and just say, I'm not well, this is happening to me. And also we are really big on just kuondoa hii stigma. Because if it's happening, we'd rather speak than ukae ukufe, ama ukae ukatwe, ama ukae uchomwe. These are life-changing things, and they're not changing in the right direction. They're changing in your mental health. Everything about your life changes. So men, msijali, we're still revealing the people that are coming. We have to have a man. We have to have a man that has influence and that has sentiments on these things. Yeah.
Okay, very nice. Umesema ni Hill Park, ni hotel.
Hill Park Hotel, yes.
Hill Park Hotel, si ndio? Ah, sasa I guess hizo details ziko sawa.
Yeah.
Remember guys, kuna link Davido ataweka hapo hivyo kwa live chat sasa hivi. Mafans wa Selina, you can call live muongee na yeye, si ndio? Tuko na link hapo guys, remember rule ni very simple sana, si ndio? Unafinya link alafu link ikisha load mtu wangu unaingia unaanza kuona kipindi, si ndio? Ukishaona kipindi unawasha kamera ya simu yako. Second thing, mute TV. Usiingie alafu anze kujisikiza kwa TV cause italeta echo huku kwetu na tutaweza kukusikia vizuri. And then third, uwashe microphone ama kama uko na earphones the better, and then you can get a chance ya kuvideo call muongee na Celestine live on camera today, si ndio? But before that, kuna mchezo wetu tunafanyanga hapa town, si ndio? Sheila Shikwekwe, dada ambaye kwa upande mtoto wangu huyu. Nisaidie uto tudish twangu tuchangamshe Sele hapa. Right. Guys, you know what this is? So
What is this?
Wait, wait a minute. I'll tell you. I'll tell you.
Okay.
So we have a section we call the Hot Five in this. This is a very hot chili, my friend.
Hey, my God. Well, my God.
Ni kapilipili ka moto sana. So what we do hapa, tunaulizananga five questions, random questions. You have your five questions. Akiangai simu yangu.
Sorry.
So kwa hii section, mi na wewe tunaulizana maswali.
My God.
You can ask me any five questions you think I should know the answer to. If I don't answer, I have to lamba lelo.
Okay, be lenient because yo, my God, my Jesus.
Unalamba hiyo pilipili. Yes. At example, we kumpafu. Davido, unataka kumaliza? Hey, hii ni ya leo ni kali. Hey. Haya. So guys, anzeni kuingia kwa hiyo link ya kuongea na Celestine live on camera.
Hai.
So any question you can ask me na pia mimi ndakurushia yangu. Yes.
Mungu wangu.
Haya. Think of anything you think I should know. Kama gani? Kuja nayo. Ah, mi nianze. I start. Juzi Rigathi Gachagua was voted, akaimpeachiwa na parliament, si ndio? How many MPs voted yes? Da, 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 da.
281.
Eh?
281.
Okay.
Damn.
No, nimekuanzia rahisi. Haya, sawa, uliza yako, uliza yako.
Uliza, uliza yako. It's your chance. Hey, hapo nimepatikana.
Kai, Mungu wangu. Ui. Unaona hata mwanangu anacheka juu anajua hii pilipili.
Nituetoana. Utafurahi.
Kai, ake swali. Mungu wangu. Saa yenye nakuuliza sijui hata answer, but nikuulize alafu watatuambia.
Kama hujui tunakula si wote.
Ka sijui answer nikikuuliza tunakula sisi wote. Hey. Aya.
Yes.
Kai. Si mnipe swali. Tuko na countries ngapi kwa Africa? Continent ya Africa.
Continent 54. Ah? Si ni ukweli? Si ni 54? Kwanza nikusaidia pale Liberia, Libya, sijui Mauritius. Wewe, na sijua guys Kenya nini? Haya, sawa. Unajua Gen Z Goliath huyu mrefu? Mama yake anaitwaje?
Ha, jamani.
Changamka. Yaani hujui mama ya Gen Z.
Nekesa.
Ati Nekesa. Sasa umesikia?
Rispa.
Ah, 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 ah.
Dorothy.
Hujui mama ya Gen Z Goliath.
Akiwoi na mtu lakini unaona najua mama yake.
Guys, endeleeni kucall, endeleeni kucall, link iko hapo. Trufena. Yaani hujulikani. Eh? Call, go, call guys, yes, lamba lamba.
Trufena. Akina nilikuwa na bishi alikuwa anaitwa Turu.
Guys, call, call. Call guys, call. Call. Maji yake moto.
Saa sitaweza kunini?
Lamba lamba.
Sitaweza ku Kai, Mungu wangu.
Yes.
Hadi mmeweka yenye iko na
Kuna maji hapo utadaili. Lamba vizuri.
ati vizuri.
Yes.
Mungu wangu. Ngoja aki msiniwe na niko na mtoto we.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Kai. Woo. Kuna shuge?
Yeah. Ah, eh. Weka, wekelea.
Hii ni kali, my God.
Ah, si kali, si kali. Tunakulanga hiyo, tuko tu sawa.
Na ukiweza shindwa ya pili sasa.
Si bado unalamba hata tano. Twende.
As in,
Twende. Umelamba kadogo.
nimelamba lakini.
Wewe ni Ole hapo ametucheza.
Nimelamba.
Ah, kuja kuja na yako. Bring your question.
He, unaniuliza mambo ambayo we.
Question, question.
Huyo Goliath mwingine. Baba yake anaitwa nani?
Wewe unajua. Wewe unajua. The issue is, do you know? Who is Uliza ingine, achana na hiyo juu utakula bure.
Hawa.
Bring another question. Ehe.
Ni line gani ya Simple Boy sahi ina trend?
Mafi. Mafi. Si hiyo?
Maliza.
Muskila. Yeah?
Yenye imekuwa ikitrend.
Sahi. Sahi. Mimi nanyesha. Si ndio?
Hapana, kumbavu zangu.
Kumbavu zangu.
Eh.
Ah, kumbavu zangu zina trend zote.
Umbwa mimi.
Mafi, Mafi Muskila na kumbavu zangu zina trend zote. Juu akisema nini, alikuwa amesema the same time yenye ametoka kufanya Mafi Mafi Muskila.
But hujasema
Yeah.
Sawa.
Yeah. Au ni party mtu yangu, mimi niko top sana. Mimi niko rada.
Akiwoi kwa lini?
Mimi niko rada. Okay, sawa sawa. Haya. Ni mimi next. Haya, acha nifikirie swali.
Sasa nitakula tena.
Aya, ya. Ah, huyu mtoto wangu umetaja studio, mamake anaitwa nani?
Teshna.
Mama ya huyu.
Guy, mama yake. Guy, now we've just met Maureen.
Anaitwa Maureen. Kwa kwenda.
Nimeguess.
Ni fan huyu.
Anaitwa
Anaitwa Maureen ya mama. Ah, kipindi. Ni kipindi. It's okay. Sawa, uliza.
Kumbavu zangu.
Mbavu zangu. It's okay.
Nilisema niko na siblings wangapi?
Wapi?
Mimi.
Lini? Leo?
Nilisema.
Unasema 4. Si ndio? Si ndio?
Damn.
Yeah. Yeah. Mambo iko shega, sisi tunaelewa hii game mchezo. Si ulisema 4? I remember.
Nilisema we are four.
Yes.
But how many siblings do I have?
You said you are four.
We are four, yes, but I have three siblings.
Huh?
Please.
Kwani hiyo ndio sibling hii?
Nilisema we are four. I have three siblings. Unaona tu umelamba kadogo na ulikuwa unasema tutulambe hivi. Ni kali.
Inspector Mwala ako na kilo ngapi?
Hey, guy. Woo! Jehovah. Sa aki, how am I supposed to know kilo? Okay, wacha nifikirie.
Alisema, Alisemanga.
Alisema
Twende kazi.
Um 40.
Ting. Tererem. Ni simiti. Nani ni kasimiti?
Kasimiti.
It's not nini.
He is he is Amefikisha 65.
Lamba. Nasema ako 65. Lamba. That is the last thing I had.
Aki woi, Mungu wangu. Sa tumebakisha moja yangu.
Moja yako, moja yangu.
Ati moja yako.
So nimekuuliza 4. Bado.
Kai Mungu wangu.
Leta, leta.
Mungu wangu. Ngoja ngoja.
Baba. A very nice hot fire. Guys, link iko hapo, you can start video calling. Sheria nimewambia simple, si ndio? Uwashe kamera, zima TV, zima, uwashe microphone. Kama uko na earphones the better. Msitoke wenye mko kwa link, we come there. Ehe.
Michelle Obama. Wait. Ngoja. Aliandika book inaitwa the most famous book. Inaitwa Michelle Obama.
Nani? Book. Ai. Yes, we can. See ya.
Hapana, becoming. Lamba kitu.
See becoming. Yes, we can. Ai.
Hebu lamba. Nani kali, guy. Haya, please just remember I am a mother, I'm a woman.
Where?
I am a wife. I entertained you for 6 years. Just
Ni mimi ya mwisho.
Aki woi.
Ni mbona mnacheka nini? Acha nifikirie swali. Ah, nice, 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 nice. Kuna ile nywele very famous sana. Nani alikuanga nayo?
Nani
Jomo Kenyatta. Alikuwa ananyolewa wapi?
Kunyolewa wapi?
Kinyozi alisemanga.
Aki hata hiyo umeniua. As in, Uhuru Kenyatta.
Kinyozi ya Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta. Harambee huyo.
Si alikuwa na rastas?
Alikuwa ananyolewa Nyayo hapa.
Nyayo. Na alisema lini?
Alisema kwa interview, enda utasearch ukitoka.
Hizi maswali ni random hadi sasa unaweza hata niuliza za mpira.
Thank you guys, we have saved. Okay, sawa. Ndio. Video call. Yangu ni gani? Shika hii. Put that on your head.
Okay. My God.
Okay guys, now we are ready for you. We are ready for you. We are ready for you guys. Tumewasha nini? Tumewasha microphone zetu. Nasikiza da video. Test. Nani? Suke. Asuke.
Oya.
Asuke.
Oh,
Asuke.
Nakusikiza bwana.
Ngoma.
Hey,
Simsikii Davido.
Oh.
I can't.
Microphone iko on bana.
Hii nini kamezima.
Kidogo.
Okay.
Wanapanda.
Acha tutengeneze. Ah, okay, najisikia.
Haya, tengeneza raka bwana.
Achuke pwana.
Iye,
Habari yako?
Niko fiti.
Tuko hapa na Celestine, namuona?
Eh, namcheki. Mambo Celestine?
Mwambie.
Poa sana, uko aje?
Niko best sana, watch from Stamford Bridge, Chelsea.
Karibu sana.
Haya.
Nimefurahi sana kuongea na
Kome.
Mzee.
Sasa si TFG akikuja umwambie niliacha kuogopa kamera.
Sawa, utakola akikuja hiyo time, sawa?
Alafu nafanya na, niko na nini? Niko na nauza makidney, si naweza advert huku.
Nini?
He, he.
Bio peleka butchery huko Bungoma. Haya.
Ah,
Nipe next, nipe next, Asuke baadaye bro, baadaye. Next, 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 next. Nani? Judith. Umeniwekea sauti mob Davido. Judith. Judith. Judith ako wapi? Ako wapi? Guys, call, call, call kwa link ndio iko hapo kwa nini? Call, call guys, call. I can see mnafanya nini? Judith ndo huyu ametoroka. Aha. Nani? Selina is one of my favorite. Huyu anaitwa Kaugan Redemptor. Haya, Masikit anasema Selina msichana mrembo.
Oh.
Wow. Komeleta pia Taskal Tokodi. I never missed hiyo kipindi yao. Huyu anaitwa Masikit.
Asante.
Nixon, maswali zangu ziko na nini? Haya, my favorite actress pale Selina, I love you Celestine. Huyu anaitwa Sonia Wanjeri off the track.
Much love.
Ehe, nani mwingine? Sonia na nakuona na Victor Mongeli unasema watching from Saika, love you guys. I'm watching from Coast Kwale, watching from Kitale Matisi, watching live Jamesh TV, Nelly Wamboi. David, tuko na mtu mwingine ako kwa call. Wamezima, washeni kamera guys, washeni kamera, washa kamera. Washa kamera kama unanisikia. Washa kamera. Doris Olukwe na kuona. Moti K, I can see you bro. Washeni kamera tuongee na Celine, alafu mambo ikuwe sawa sawa. Si ndio? Nani mwingine? Link. Link siko hapo kwa description ya video guys. You can call in. Call in, call in. Alafu podcast anasema she has a nice smile. Naomi One Love anasema we love you.
Oh.
Mnampenda, mmeogopa kumwangalia, si ndio? You fear calling. Oh, it's okay, it's okay, it's okay. Davido, I guess we don't have more callers, si ndio? Okay. Ah, sawa sawa. Ah, hey, pilipili guys. We, hiyo si hii haijakuwa rahisi.
It was hot.
It's not easy. So, guys, tumekuwa tukipiga story na Celestina hapa hivi leo kwa channel yangu ya Commentator, si ndio? Share this live wake, tumeni kwa group za WhatsApp kwa huko mwenye mlikuwa na hizo group zenu, si ndio? Facebook share, watu wakuja wasikie her story. And remember guys, she has an upcoming event and amesema anafanya November 22nd pale Hill Park Hotel. Anataka kupush so that the community can have a better understanding on the issue of gender-based violence. Kuna calls zimerudi? Okay, sawa sawa sawa. Martin, Martin, Martin. Masi, Masi. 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 Penina, Penina, mambo?
Poa.
Penina. Penina.
Niko poa.
Hello. Eh.
Sele mambo.
Hello. Wa, simsikii ako mbali.
Sele mambo.
Oh, hi, sasa hata mimi simsikii vizuri.
Simsikii bana, iko on.
Hello.
Alafu.
Yes. Hoya hoya.
Hello.
Vipi?
Unamsikia?
Hi hi.
Hata mimi simsikii.
Iko wapi? Wapi, wapi?
Oh. It's too loud.
Okay.
Hello.
Haya, alafu
Hello.
Vipi?
Poa sana mzee.
Iko wagwan na watch kutoka London. Napenda hiyo mrembo sana sana. Ako na smile fiti.
Oh, thank you.
Yeah, in fact, I'm happy to join this live stream. Nimekuwa nikiwatch nikasema why not call so that ni congratulate hii show na inafanya vyema.
Asante sana.
Asante.
Nimezidi tu kukufuatilia, siufanyi kitu hata kila siku jamani.
Tutajaribu mzee.
Otherwise niko poa. Ya, mi swali moja ningemuuliza Celestine,
Yes.
What next? What next? Anatupangia nini sisi kama mafans?
Oh, what next? There's a show I did last. I did from July and August inakuja. So nitakuwa naambia like when, but nilishamaliza, iko kwenye jikoni. So I don't know when exactly, but soon it will be out na nitawaambia. But as per now, I'm really focused on Simama Initiative. Yeah.
Thank you very much. Wacha tu nizidi kufuatilia and then I wish you all the best as you continue this show.
Karibu. Thank you.
Thank you very much.
Asante, asante sana alafu podcast.
Thank you so much.
Nani? Judith. Judith.
Yes,
Hi.
How are you?
Ye, tuko poa. Changamka Judith. Mambo?
Poa, net inasumbua.
Net inasumbua?
Eh, lakini nasikia sana.
Tunakusikia. Tunakusikia, yeah, tunakusikia.
Yeah.
Sasa Judy,
Poa sana, uko aje?
Niko poa, wewe?
Poa pia. Life iko aje after kutoka kwa set? Umekuaje?
Nimekuwa poa hapa na pale, but I've done some shows after Selina, two of them. Yeah, but kujituma sana sana.
Okay, congratulations and
Yeah. Thank you.
Nataka kukuambia kuwa through hiyo set umekuwa role model wetu sana
Asante.
And tuko tunang'ang'ana pia tunajituma kwa sababu ya mfano wako bora.
Oh, thank you so much.
Yeah, mi sina mengi, hayo tu.
Okay, thank you. Have a good one.
Thank you Judith Mercy. Asante sana mtu wangu. Okay, sawa sawa. Alright. Mmeweza kufurahia watu wangu. Sasa wale wenye watakuja kuwatch watasikia wivu. Celestine alikuwa live na sikumpigia call. Waambianga mkuje guys on YouTube each and every Friday na tunakuwa na conversation nzuri kabisa. Okay, Celestine tumekuwa na yeye hapa, story imekuwa ni amazing. Akiondoka hivi Mwana Tips G ndio anakuja next, ndio? So muiteni watu wote wa Arbantone, vijana wa sherehe, wasichana wenu wa sherehe, wale wa kufinish kumalo, tuko na bazu wenu hapa, si ndio? The King of Arbantone atakuwa anaingia hapa hivi next, tuweze kuchanga 1 2 3. Celestine, thank you so much for kukuja kwa show yetu. Pole bana kwa pilipili, lakini ndio mambo yetu.
Asante.
Unafaa ujue mama ya Gen Z Goliath ndio.
We. Itabidi niende ni mstalk leo.
Yeah. We wish you all the best kwa Tutaangalia 22nd November kama if we will be available to
Thank you. Si kuangalia juu ni jioni, utakuwa umefanya show yako Friday yote.
Iko siku gani?
Ukitoka huku 22nd of November.
It's on which day?
Friday.
Ni Friday.
Na consider unafanya hii show after umemaliza 1 as in AM.
Hii show inaishanga 1 AM. Tuko na guest sita. You are the first one.
Oh, kama inaisha hiyo 1, nunulia watu ticket.
So, Nunulia watu tickets.
Nijue okay, commentator hakumake but alinunulia watu ticket.
Guys, hebu ingia hapo kwa Joefil, mtu mwenye anakuja kwa hiyo show. Unajua pia tusileta watu wakuji kunini, inaitwa aje? What do you call it? Na kuna rafiki yangu anaitwa Biko pia alipitia gender based, naweza kuja aongee. Biko. Biko.
Yeah, and one thing I didn't mention ni very limited.
So,
The tickets are limited because vile unasema na get kile unasema ikuwe watu wenye truly wanataka impact na pia impact.
Oh, the tickets. True.
So
So hebu ingia kwa DM yetu guys, tell me why I should buy you ticket. Mi ndabuyia msee moja. Mungu ajai.
Usijali, wewe ukimbaia tu.
Ni kunoma, si ndio? DM hapo, kama wewe ni fan wa Selina, you want to go there, you want to see her, na pia you want to learn something from the event, si ndio? You can come to my DM, it's open, commentator_254 on Instagram. I always reply to my DM, si ndio? Ingia hapo niombe hata nipate katika kama Cele bana. Nikitext my guest wananiambia ni unajua wananipiganga masini wewe huku nje.
Oi, usijali.
Ah, Wasanii hamnifanyi poa. Anyway, yeah, that's it guys. Tutaweka, kuna link ya ticket tunaweza pin kwa comments, si ndio?
Yes, Yes.
Okay, sawa sawa, hiyo tutaweza kupin baadaye after the show na mambo ikuwe sawa. Thank you so much for kukuja.
Asante.
Yeah, sisi tunashukuru sana. Salimia mzee.
Nitamsalimia.
Mwambie ameumiza watu wengi roho sana, lakini it is well.
It is well.
Thank you so much guys for watching. Yes, kumbuka we are coming to you live from Kelele TV Studios. Nipeni shout out, I'm an upcoming podcast. Sawa sawa, alafu podcast. Mwende mcheck podcast yake, si ndio? Kelele TV. Pia kama unataka kufanya podcast kama mzee alafu unaweza ukakuja kwa studio yao, book, live streaming, kila kitu yote wanafanya guys, si ndio? Na pia kama unataka kushutia commercial adverts, anything, they can do that for you. Remember you can also advertise with us on our page. Let adverts zako kwa hii channel mtu wangu, we will share with the many people out there wenye wana watch, si ndio? Alafu baadaye kumbuka ukiekeza ekeza na mtandao bora zaidi Odibets bana. Sisi we are out, tunavuta unyunyu kidogo, tukirejea tunarejea na mzee mzima Tipsy G, the king of Arbantone. Kwa heri kwa sasa, usicheze mbali.